Yeah.
Azam walioshika pabaya sana ile leo.
Wamejitahidi katika uwezo wao, wamejitahidi. Niseme tu one team nzuri. Lakini unapokutana na Yanga tena, kuikaba Yanga dakika 90 inahitaji maajabu mengine uwe nayo, lakini sio ukaba hivi hivi, yani sio wachezaji wa kawaida. Lazima uone wachezaji na nakuahidi kama jamaa wa Azam watakutana na ndugu yetu Kiama. Naenda kutokea zama hapa ndugu yangu, jamaa hatari wale.
Unafikiri Azam walikuwa bora wapi leo?
Mimi nasema tu kuna eneo la ushambuliaji lilikuwa liko bora zaidi kwa sababu umeona magoli aliyopata ilikuwa tisha kidogo, inatishia amani. Anatoa magoli, wametufunga goli mapema. Kwa hiyo nadhani walikuwa bora sana kuna eneo lao la ushambuliaji, japo kuna ulinzi wao tena pia walisahau, walikaba sana Mayele, kumbe wanakuja kuuawa na mtu mwingine, unajua ukimkaba Mayele anakufunga fei. Ndicho kitokea.
Sekeli, kwa performance hii unafikiri mnaenda kutoboa kimataifa?
Kiongozi, nikwambie kitu kimoja, unajua approach ya mchezo wa ligi na kimataifa, mashindano makubwa ni tofauti kabisa. Ndio maana umeona leo Fair anaanzia nje, siku nyingine Fair anaanza, umeona leo. Kwa hiyo hizi ni tekniki za mwalimu, anatafuta kilicho bora, anatafuta kitu. Kwa hiyo nikwambie tu, hii usikupe ndo kama kipimo cha Yanga kufeli au kufaulu. Bado tuna kikosi bado ni kibora sana. Yaani hata leo hii hata upewe wewe upange kikosi kipi unashinda kimataifa. Watu wapo mzee. Umeona Fei? Dakika chache tu, hataki dakika 90 za nini? Chache tu anamaliza shughuli.
Mashabiki wa Azam wanasema refa alikuwa upande wenu kawabeba sana.
Kwa upande wa nini katubeba? Magoli yameingia akifungwa wapi? Sababu sisi tunaangalia goli limefungwa, limefungwaje? Kama katubeba tubebe magoli ya Fei tuyatoe kama wanataka, lakini si magoli ya Fei kapiga kati kati ya uwanja. Imo. Sasa unasemaje? Hata refa hata angekuwa ndo labda ndo kocha wa Simba aliyofukuzwa. Analeta kati. Yeah.
Wanadai mmebeba wapi? Wao kuna scenario ambazo zitakiwa kwa penalty lakini hakutenga penalty, lakini nyinyi kuna scenario ya penalty imetokea na katenga penalty.
Mwamuzi ndo mwamuzi wa mchezo. Mwamuzi akiona ni tuta lina staili tuta anafunika. Akiona kama kuna uongo uongo, wachezaji sasa hivi ni wajanja, waongo waongo. Kwa hiyo ikitokea kama mtu refa akingamua ile mbinu ya uongo anakuacha unazailika, lakini kama Morrison umeona pale tuta clear, tumepewa tuta, bahati mbaya haikuwa riziki, hatujafunga. Kwa hiyo niseme tu mwamuzi.